Jina langu naitwa Joyce Maketa, mimi ni mtaalamu wa ustawi wa jamii, lakini pia ni mwanzilishi wa foundation ya Joyful Foundation pamoja na jukwaa la wanawake linaloitwa Women's Day Out.
Ni vizuri jamani kujipongeza, lakini pia kutambua mchango tunatambua mchango wenu katika jamii, sisi kama vijana, sisi kama wasichana, lakini pia muhimu sana katika dunia yetu, lakini pia hata katika nchi yetu, kama ambavyo tunaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, si ndio jamani?
Leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa jukwaa la wanawake la Women's Day Out ambalo lenyewe lilipanga siku ya peke yake ili kusudi liweze kuwakutanisha wanawake kulingana na mpango ambao umepangwa kwa mwaka.
Basi sisi ni taasisi ya kiserikali kama ambavyo wengine mmeweza kutusikia na wengine ambao wana outreach Sisi kazi yetu kubwa ni kufanya uwekezaji za fedha, uwekezaji wa fedha za pamoja, kwa maana kwamba wawekezaji wanapoweka fedha zao, zile fedha tunazichukua kwenda katika kiwango tunapowekezaji katika maeneo mawili makubwa, masoko ya fedha, lakini pia masoko ya hisa.
Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo tunaadhimisha kwa wilaya ya Ilala na katika mkoa wa Dar es Salaam wilaya mbili zitaadhimishwa. Leo tuko Ilala, lakini na kesho itakuwa na ni Kinondoni. Sasa siku hii ni siku ambayo tunawakutanisha wanawake kama ilivyo ada duniani kote. Wanawake wanaadhimisha ile siku yao ya tarehe 8 Machi, na sisi leo tumeadhimisha tarehe 28 Machi kama sehemu ya mwezi ule ule wa maadhimisho ya siku ya wanawake, tukiwa na dhamira ya kuangalia kauli mbiu ya mwaka huu hasa kwa ya kitaifa ambayo inatuambia haki na usawa kwa wanawake na wasichana kuelekea ni ujumuishi kuelekea dira ya 2050.
Pale fedha hizi zinapoleta faida, tunakuja kuzigawana kama familia tunakuja kugawana kama wanachama wote wa East Channels, kila mmoja kulingana na kiasi alichokipata kwa 12% kwa mwaka. Na hizo 12% zinaweza zikapanda kulingana na masoko ya hisa au masoko ya fedha, jinsi gani yamefanya vizuri kulingana na mwaka husika.
Sasa sisi kama jukwaa tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Waziri wetu Dorothy Gwajima kwenye eneo la kuwa mwanamke kwenye jukwaa, kila mwanamke awe kwenye jukwaa, lakini pia vile vile kila mwanamke awe kwenye kikundi.
Kwa hiyo inaweza ikazaa asilimia 12, 13, na kuna baadhi ya mifuko inaweza ikakua mpaka 17%, 18 kwa mwaka, na kuna mingine inaweza ikakua mpaka asilimia 15.
Nini maana yake? Tunaunga sana mkono neno lake kwa sababu mwanamke anapokuwa kwenye kikundi ana uwezo wa kujipambanua.
Kwa sababu ya muda, nitaomba nielezee kwa ujumla tu kwamba unapowekeza fedha East Channels, mojawapo ya faida unayoipata uwezo mkubwa au security tunasema, unaweka sehemu salama ambapo fedha yako itapata kukua kwa kiasi kizuri katika 12% ambapo hujawahi kujichotea.
Kwa siku ya leo wanawake walioalikwa leo wamekuja kwa vikundi mbalimbali, makundi mbalimbali ya wanawake, vikundi vya kijamii vya shida na raha, vikundi vya kiuchumi, vikundi mbalimbali vya kusaidia jamii leo viko hapa ambavyo vimekuja kama vikundi, na kwa heshima leo mgeni rasmi wetu atawapa vyeti vya pongezi kwa kuwapongeza kwa wao kukubali kuwa kwenye vikundi, lakini pia kukubali kuwa kwenye majukwaa.
Ukishaweka fedha yako inakuwa inazalisha bila wewe kutoa jasho lolote. Lakini pia kwa Tanzania unapoipata
Mimi ninaitwa Mwanaisha Zunda
Lakini nimeelekezwa, nimefika, nimegundua masikio, lakini leo Favolite sasa inatuletea fursa ambayo wewe ukimpa taarifa mwenzio akaja kununua bidhaa, na wewe utaweza kulipwa kwa 34%.
au MC Zunda kama watu walivyonizoea. Mimi ni mwenyekiti wa Women's Day Out Taifa. Tuko hapa leo Kivule kuadhimisha maadhimisho ya wanawake ambayo kila mwaka anafanywa na dunia nzima.
Tuseme ni 34%.
Kwa hiyo tuko hapa Kivule kuadhimisha maadhimisho ya wanawake wilaya ya Ilala.
Hii haipo Tanzania wala Afrika, iko Favolite peke yake.
Kwa hiyo tumekusanyika hapa kwa pamoja, lakini tunatembea na ile kauli mbiu ambayo inasema haki na usawa, haki sawa kwa wanawake na wasichana.
Unaweza kuipata. Na kwa ufupi, labda niseme sisi sio wale wale, sema sio wale wale. Kuna watu wameshaanza kufikiri kwamba hao ndio wale wale.
Na kupitia kauli mbiu tumeona kuna mabadiliko makubwa sana kwa upande wa wanawake.
Sio wale wale, sisi ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tega sikio lako uweze kusikia conference nzuri kabisa ambayo itaweza kusaidia familia yako.
Sasa hivi tunaona wanawake wanapata nafasi kubwa. Wanawake hata katika awamu hii tumeona wanawake wengi wamepata nafasi kubwa za uongozi, wamepata nafasi kubwa za
Labda niulize swali, kuna mtu nyumbani ana dawa? Dawa yoyote, Panadol, aspirin, antibiotic?
ubunge, wamepata nafasi kubwa za uwaziri, lakini kuna wanawake ambao pia wanaanzisha majukwaa yao wenyewe.
Kuna wengine wanaweka makopo kabisa. Hata mimi nyumbani kwangu nilikuwa na kopo, nimeweka hapo Panadol, nimeweka hapo antibiotic.
Kwa hiyo hii inatupelekea, kupitia kauli mbiu hii inatupelekea wanawake kujituma zaidi, kujiamini na kuweza kufanya kazi kwa bidii.
Kuna mama ambaye ana dawa nyumbani?
Lakini hata tukija tunaposema haki sawa kwa wasichana, tunaona hata katika ajira sasa hivi wasichana pia na wenyewe wanapewa kipaumbele.
Tunyoshe mikono wenye dawa nyumbani. Wote tuna dawa, hakuna mtu ambaye hana dawa. Uongo kweli? Hata Vivian unazo, hata kwenye pochi wengine hapo wanapiga.
Watoto wa kike sasa hivi wamekuwa na mwanga mkubwa. Tunaona kwenye masomo watoto wa kike sasa hivi unakuta kuna shule ambayo Tanzania hii unakuta shule inaongoza, lakini mtoto wa kike anaongoza kwenye mitihani ya kitaifa.
Uongo kweli? Sasa leo nitakupa fursa ambayo utaachana na dawa kabisa, na utakuwa mzima na utafurahia na utasonga mbele. Sasa basi, Favolite kama uamini wala hii shughuli wana fursa nzuri, wana fursa ya afya ya mwili na wana fursa ya afya ya kipato.
Kwa hiyo kupitia kauli mbiu kwa kweli tumesonga mbele. Hata ule kudharauliwa kwa wanawake kama huyu mwanamke hawezi, hii imekuwa sasa hivi haipo sana. Sasa hivi wanawake tumeanza kuaminiwa katika sehemu mbalimbali, tumeanza kuaminiwa na vyombo mbalimbali, tumeanza kuaminiwa na taasisi mbalimbali, kwa sababu wanawake wengi wanajituma.
Tuseme afya ya kipato. Afya ya kipato, watakuja kwa ufupi kuelezea ndugu yetu ambaye tuko tumeongozana naye, lakini mimi nitaelezea afya ya mwili.
Lakini leo tuko hapa katika kuadhimisha hii sikukuu.
Sasa leo niko na tiba nzuri sana ambayo inaitwa saluni.
Kama mwenyekiti wa jukwaa nilikuwa ninaongelea upendo, na nimesisitiza sana upendo kwa wanawake, tuweze kupendana, tuweze kufanya kazi, kwa sababu tunapokuwa na upendo ndipo tutakapoweza kusukuma gurudumu la maendeleo kwa kusaidiana, kwa kushauriana na kwa kujaliana.
Hebu tuseme saluni. Saluni ni stem cell. Hebu nionyeshe. Hii ndio inaitwa saluni. Saluni yenyewe iko kwenye kifungashio cha box, lakini ndani
Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wanawake wote ambao watakuwa wananiangalia hapa tuweze kudumisha upendo, na upendo wa kweli unatoka ule ndani ya moyo.
hii ni saluni liquid stem cell, au tunasema saluni ya maji.
Na unapokuwa na upendo unakuta hata ile hekima ya mwanamke inatawala kusikiliza kile anachokipokea na kile ambacho anakitoa kwa mwingine.
Hii ni bidhaa ambayo kwa kweli imeweza kuondoa watu wengi sana kwenye magonjwa, lakini pia imeweza kusaidia familia nyingi kuondoka na magonjwa.
Kwa hiyo niseme tu, wanawake tudumishe upendo.
Sasa.